Teknolojia imebadilisha mambo. Siku hizi wanandoa wameanza kubadilisha jinsi ya kufanya mambo, huku wengine wakianza siku hizi kupata watoto kupitia njia hii ya kumtumia mama anayebeba mimba kwa ajili ya familia fulani, yani kwa Kiingereza surrogate mother. Lakini kwenye katiba ya Kenya, katiba inamtambua mama huyu.
There is no law in place to regulate the arrangements of surrogacy or indeed any of those other forms of assisted reproduction.
Katika makubaliano ya kumbeba mtoto, kuna watu wanne ambao ni wahusika, lakini mama na baba wa mtoto huyu ni nani?
Our laws provide that the woman who actually gave birth to the child, who in our case will be the surrogate mother, is the legal mother of the child. The hospital and the registrar of births would issue a birth certificate in the name of the surrogate mother.
Wakili akisema njia hii ya kupata mtoto ina changamoto zake si haba.
And I will tell you a case of a couple we actually had to advise, where a man who was a citizen of the United Kingdom had married a woman who was a citizen of Kenya, and he and his wife were living in the Democratic Republic of the Congo. They were unable to have a child and identified a sperm donor, and this sperm donor was a man who was a citizen of the Republic, or rather the Kingdom of Spain. Now, you can see the mesh of confusion you could potentially enter into.
Kesi inapowasilishwa mahakamani endapo kuna talaka ama aliyetaka kupata mtoto kwa kubebewa mtoto na mama mbadala, basi nani anachukua nafasi ya kulea mtoto?
The surrogate mother will be deemed to be the legal mother of that child. In terms of what the surrogate mother is paid, that is usually subject to bargains.
Je, malipo kwa wakili ukitaka kupata mtoto kwa njia hii ni pesa ngapi?
It is involved. I see the legal fees running in 6 or 7 figures. I don't see it being less than a million shillings.
Lenox Sengre nikiripotia makala ya Darubini ya Haki.